Bella Hadid, mwanamke mrembo kuliko wote duniani. Ndiyo, unaweza kushangaa kwa sababu mtaani kwako wanakuambia wewe ndio mrembo wao hapo mtaani. Lakini ukitaka kujua kipimo cha uzuri wa mwanamke kwa mwonekano wake, basi mtazame mwanamitindo maarufu nchini Marekani, Isabella Khair Hadid au maarufu kama Bella Hadid, mwenye asili ya Palestina na Udachi. Makala haya yameandikwa na Azizi Hashim na kusomwa nami Latifa Lumaliza. Instagram utanipata kama Lumaliza_Latifa, na hii ni Global TV. Mwanadada huyo ndiye anayetajwa kuwa mwanamke mrembo zaidi duniani kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na wanasayansi wa masuala ya urembo. Urembo wake ulimfanya Bella Hadid kushinda taji la mwanamitindo bora wa mwaka, yaani Model of the Year, nchini Marekani mwaka 2016, na inaelezwa kwamba muonekano wake umekamilika kwa takriban asilimia 94.35, kwa maana ya kutokuwa na kasoro zozote zinazoweza kutia dosari urembo wake. Haya sasa, kwa sie tunaosifiwa ndio warembo wa kijiji. Sijui tuna komenti wapi. Inaelezwa kuwa katika kufanya tathmini zilizomfanya mwanadada huyo kutangazwa kuwa mrembo zaidi duniani, watafiti hao walizingatia vigezo mbalimbali katika maumbile yake, kuanzia uso, pua, macho, mdomo, paji la uso, kidevu pamoja na kichwa kwa ujumla. Balaa kweli kweli. Utafiti huo ulifanywa na taasisi ya Golden Ratio of Beauty Fee, na baada ya majibu kutoka ndipo Bella Hadid alipotangazwa kuwa mwanamke mrembo na mwenye mvuto zaidi duniani kwa kuwa na mwonekano mzuri. Na utafiti huo uliongeza kuwa kila kitu katika mwili wa mwanadada huyo kipo kamili na kumfanya awe kivutio kikubwa mbele za watu, kuanzia wanaume mpaka wanawake wenzake, na mpaka sasa bado hajapatikana mwingine wa kumzidi. Historia ya maisha yake inaonyesha kwamba mwanadada huyo alizaliwa Oktoba 9, 1996 jijini Washington, Marekani, kutoka kwa baba Mohamed Hadid mwenye asili ya Palestina na Jordan aliyekuwa akijihusisha na biashara za real estates za kununua na kuuza majumba na mashamba. Mama yake anayefahamika kwa jina la Yolanda Hadid alikuwa ni mwanamitindo mwenye asili ya Uholanzi. Katika familia yao wamezaliwa watatu, ambapo wengine ni Gigi Hadid na Anwar Hadid, ambao wote ni wanamitindo wanaofanya vyema katika tasnia hiyo nchini Marekani. Bella Hadid alianza kujihusisha na masuala ya wanamitindo tangu akiwa na umri wa miaka 16 tu, ambapo urembo wake ulimfanya apate deals kubwa kubwa za kutangaza na brand kubwa kubwa za mavazi nchini Marekani kama Flying Sky, Lesa Amor na Chrome Hearts. Umaarufu wake ulianza mwaka 2014 aliposainiwa na lebo kubwa ya mitindo ya IMG Models na kufanikiwa kushiriki katika maonyesho makubwa ya mavazi ya New York Fashion Week. Na kuanzia hapo nyota yake ikaanza kung'ara, ambapo alionekana kwenye kurasa za mbele za majarida makubwa ya urembo kama Jalouse Magazine na Love Advent Calendar. Akaanza kushiriki katika maonyesho makubwa ya mavazi ikiwemo London Fashion Week, Milan Fashion Week, Paris Fashion Week, na baadaye akapata shavu la nguvu la kuwa balozi wa lebo za mavazi za Chanel, Fenty na Givenchy. Mwanadada huyo pia ameonekana kwenye kurasa za mbele za gazeti maarufu la urembo la Vogue katika matoleo ya nchi mbalimbali duniani na kumfanya azidi kuwa maarufu. Katika upande wa mahusiano wa kimapenzi, Hadid amewahi kutoka kimapenzi na rapa maarufu nchini Marekani anayefahamika kama The Weeknd kuanzia mwaka 2015 hadi 2018, japokuwa uhusiano wao ulikuwa wa mikiki mikiki mingi iliyokuwa ikisababisha waachane na kurudiana mara kadhaa. Kwa sasa Bella Hadid anatoka kimapenzi na director mkubwa wa filamu nchini Marekani anayefahamika kama Mark Kalman. Makala haya yameandikwa na Azizi Hashim na kusomwa nami Latifa Lumaliza. Instagram utanipata kama Lumaliza_Latifa, na hii ni Global TV.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania, twenzetu Lubumbashi.